Ndio.
Asante sana, naomba uniruhusu nikimbie kule angalau nitizame jinsi mambo yako vile. Kumbuka kwamba mbio hizi zinakujia moja kwa moja kupitia runinga ya KTN. Tutakwenda kule kwingine tuone mambo yako vipi. Dakika moja kama mbili hivi tutakuwa tunajua hasa bingwa upande wa wanaume ni nani. Kumbuka kwamba bingwa wa mwaka jana hashiriki mbio hizi, na sawasawa pia bingwa mara tatu wa mbio hizi za Eldoret City Marathon hashiriki. Kwa hivyo tunatarajia kuona bingwa mwingine mpya katika kitengo cha wanaume ambacho kinakamilika dakika chache zijazo. Bila shaka ni twende kule moja kwa moja, na kumbuka kwamba ni mbio ambazo zimekuwa kitovu kikubwa cha wanariadha, zikitoa wanariadha tajika, na jinsi tu mpiga picha wangu ananionyesha ni kwamba wale wanaoshiriki mbio za hasa kilomita 42, namwona binti hapa anamalizia akiwa amejitahidi zaidi. Kumbuka kwamba mbio hizi za kilomita 42 zime hasa ubingwa umechukuliwa na Mganda ambaye ni Doreen Jesang, na alisema kwamba yeye anafanyia mazoezi hapa nchini, na hii inamaanisha kwamba nchi ya Kenya na hasa eneo hili la bonde la Ufa lina maeneo mazuri ya kufanya maneno. Naambia kwamba mwanaume wa kwanza mbio za kilomita 42, tunatarajia kuona bingwa mpya wa mbio za Eldoret City Marathon makala ya 7, bingwa ambaye anaenda kuchukua pale kuvikwa ubingwa akichukua taji kutoka kwake Edwin Kipchumba. Ana bib namba 0021. Nguvu zimemwishia kidogo, lakini mwisho wa siku amepata ubingwa, anamvua pale ubingwa Edwin Kipruto ambaye alishinda makala ya mwaka jana. Naona wasaidizi hapa wanambeba kidogo kuhakikisha kwamba anapata tiba ya haraka wakati anashiriki mashindano hayo ya Eldoret City Marathon. Ni Peter tu nafasi ya pili anaingia pale katika mbio hizi za Eldoret City Marathon, yuko hapa. Haya, mpiga picha wangu basi atakuwa anakuja upande huu mwingine kuhakikisha kwamba napata picha, taswira na kuzungumza na baadhi tu ya wanariadha ambao hasa wanashiriki mbio hizi za Eldoret City Marathon. Kumbuka kwamba hey, mabingwa wako hapa, mabingwa wamejaajaa kweli kweli, na nilikwambia kwamba sisi tunacheza hasa kibingwa hasa kabisa katika mbio hizi za Eldoret City Marathon. Wacha tu nizungumza naye mawili matatu kwenye KTN anieleze mambo yako vipi. Kumbuka kwamba bingwa ni mpya, Edwin Kipruto anavuliwa ubingwa na bingwa mpya anachukua sasa nafasi ya kuhakikisha kwamba ana kama mwaka mzima kwa ajili ya kutoa ubingwa. Sasa nizungumze naye anieleze bwana, inakaa vipi na inahisi vipi kuwa bingwa mpya wa mbio za Eldoret City Marathon makala ya 7. Tuanze tu kwa jina kisha mbio zimekuwaje?
Kwa majina naitwa Cheruiyot Koech kutoka Kericho, nyumbani Londiani, but na train Kericho under coach Vincent Ngeno.
Mbio zimekuwaje?
Nashukuru Mungu ameniwezesha, nimekuwa mshindi. Last year nilikuwa namba 21. So leo nimesema wacha ning'ang'ane ndio nione venye itakuwa. Na mimi nashukuru pia mama yangu jana alinipigia simu kaniambia, mtoto yangu ng'ang'ana ukuje ununulie shamba. Na mimi namwambia mama, maombi yako imetimika. Yeah.
Ukiingia humu ndani ulitarajia kwamba utakuwa bingwa?
Mimi sikuwa natarajia, cause last time nilikuwa namba 21 na 217. Leo nilikuwa nimesema wacha ning'ang'ane nione kama nita improve at least niingie top 20. Sikuwa najua kama nitachukua. Yeah, pa nashukuru Mungu kabisa ameniwezesha. Yeah.
Baada ya kilomita ngapi ndio ulijua sasa bwana, hii nimeenda nayo?
38, nilifika 38 nikaona jamaa mwenye alikuwa mbele, nikaona ni kama amechoka. So nikasema wacha nishtue. So kustua akapaki, nikasema wacha Mungu anisaidie. Yeah.
Pengo kati yako na nafasi ya pili limekuwa kubwa sana. Ulitumia mbinu ipi kuhakikisha kwamba unafungua hilo pengo kabisa?
So obvious, unaona kwa mbio ukiwa umepungua inafika mahali pace inatoshana ya pili na ya kwanza. So nilikuwa na maintain tu hiyo pace asinishike. Yeah.
Hii kasi ndio umekuwa ukifanyia mazoezi hasa pale unapopigia mazoezi?
Yeah, hii ni marathon yangu ya 5 sasa. Yeah.
Tuzungumzie yajayo bwana. Sasa umetoa ubingwa na unajua hizi mbio zinajulikana kutoa si mabingwa wa Kenya peke yake, kimataifa. Tukutarajie wapi?
Sasa kazi yangu mimi ni kukimbia, mambo ya manager ni yeye ndio anajua penye itafuata. So kutoka hapa manager ndiye ataniambia ni lipi kitatokea. So yeah.
Asante sana bwana na kongole kwa kuibuka bingwa mpya wa makala ya mwaka huu ya Eldoret City Marathon.
Asante, asante.
Asante sana, naomba usonge hapa tu nizungumze na nafasi ya pili atueleze mbio zimekuwaje. Bwana, kongole zaidi, mambo yako vizuri kwanza. Nafasi ya pili umeridhika nayo? Tuanze na jina kisha mbio zimekuwaje?
Kwa majina naitwa Langat Kiprotich Leonard. Mbio ya leo haikuwa mbaya, despite the challenges. Vile tulianza, barabara haikuwa mzuri vile. From the starting mpaka around 10 kilometers, kulikuwa na maji, kulikuwa na mabonde ambapo hatukuweza kupata mahali pa kukanyaga mzuri ndio uiendelee na mbio. So hapo kulikuwa na changamoto kidogo. Pia altitude ya leo haikuwa mbaya, ilikuwa somehow.
Ulitarajia hizi changamoto?
Sikuwa natarajia, lakini mi nilikuja nikiwa around 20 kilometers, nilikuwa around position 30 huko. So nilikuja mpaka nikaona siwezi nikaingia podium. But nilikuja na nikajipea moyo na nikakuja hivyo hivyo, and I thank God because he gave me energy up to where am I now.
Mara yako ya kwanza unashiriki mbio hizo za kilomita 42 na kwa ujumla mbio za Eldoret City Marathon?
Nilikuwa last year, niliparticipate last year Eldoret City Marathon and I was position 10. Yeah.
Nafasi ya 10 hadi nafasi ya pili bwana, hii inapendeza zaidi. Unahisi vipi?
Nilifurahia sababu mi vile nilikuwa najiandaa kwa hii race, nilikuwa nimesema nikikuja huku nataka nisongeshe position yangu from position 10 up to podium, whereby nilikuja na ndoto yangu niliweza kuitimiza.
Tukimalizia lile pengo kati yako na nafasi ya kwanza, naona ulijikaza zaidi ukatimka zaidi, lakini hukuweza kumfikia.
Yeah, sikuweza kumfikia sababu niliona hiyo gap yenye alikuwa ameenda ilikuwa mbali, so nikaona wacha nifukuze tu time. Sikuwa namfukuza mwenzangu ambaye alikuwa mbele, lakini nilikuwa nafukuza time. Yeah.
Unafanyia wapi mazoezi na wanariadha wapi ambao wanakupa motisha sana?
Mazoezi yangu nafanyia upande wa Kericho, ambapo nimetrain pale for a long time. Nimekuwa pale nikialternate my training areas Ngong na Kericho. Yeah.
Wanariadha wapi ambao unawaangazia sana ambao wamefanya vizuri humu nchini na kimataifa?
Yeah, pia nataka kwanza kupongeza coach wangu ambaye ni Sami B. Pia kuna Vincent Ngeno. Nawashukuru sana hao, pia na wanariadha wenzangu ambaye tulisaidiana mpaka nikaweza kufika mahali hapa. Singeweza nifike hapa sababu individual training singeweza kufika hapa, lakini mimi nataka nishukuru training mates wa Kericho huko sababu hao ndio walinisaidia mpaka nikaweza kufika mahali hapa. Nawashukuru sana na pia Mungu aweze kuwafungulia njia mahali popote pia walipo.
Tukimalizia tunaenda kimataifa, mbio zipi ambazo utakuwa unashiriki sasa kutoka hapa?
Sasa baada ya huku mimi najiandaa race ambaye iko mbele yangu ambaye nitaweza kukimbia Nigeria tarehe 23 Mei.
Asante sana bwana Kongole kwa kuibuka nafasi ya pili, na naomba usonge tu hapa nizungumze na bingwa hasa katika nafasi ya tatu, anieleze mambo yako vipi. Tuanze tu, jina liko vipi, jina lako, alafu mbio zimekuwaje kilomita 42?
Kwa majina ni Hosea Kiplimo. Mbio yenyewe ilikuwa mzuri, nilimaintain pace vizuri juu sikupika mbele, lakini nilikaa tu katikati. Yeah.
Nafasi ya tatu umeridhika nayo?
Nimeridhika nayo.
Ulitaka kwenda zaidi ya hapa ama wewe ukupania kufika mabano ya tatu bora ila umefanikiwa?
Ningetumania nipige hata number 1, but kulingana na mazoezi yenye nilikuwa nimefanya, ninasema asante kwa hiyo. Yeah.
Unafanyia wapi mazoezi?
Nafanyia huko nyumbani, nyumbani ni Nandi huko. I had a small group yenye huwa tuna train pamoja. Yeah.
Wakati mbio hizi zinakwenda kuisha, baada ya kilomita ngapi ulijua kwamba nafasi ya tatu nishani ya hapa shaba na kwenda nayo nyumbani?
Nilikuwa kwa kilomita 40 ndio Nilikuwa number 5, but nilikaona wenzangu wenye walikuwa mbele wangu, nikaona wamelemewa kidogo, saa nikajikaza mpaka nikafika namba 3 hapo.
Inamaanisha kwamba umekuwa ukitilia mazoezi kasi zaidi, kwa kusema kwamba pace umekuwa ukitilia maanani katika mazoezi.
Yeah, huwa na train vizuri kulingana na mazoezi yangu, pace yenye tulikuwa tukipitia, naona niliridhika hapo. Yeah.
Asante sana. Kimataifa, tukutarajie wapi ama mbio za humu nchini unakwenda kushiriki wapi sasa?
Kwa saa hii sina management. I think maybe nikipata management saa hii atanielekeza. Yeah.
Asante sana. Bila shaka ni wale wanariadha ambao wamefanya vizuri katika hasa mbio za kilomita 42 kwa wanaume, wakichukua ubingwa na wavua ubingwa wa wale mabingwa wa makala ya mwaka jana ambao walifanya vizuri zaidi. Tayari mbio za kilomita 42 kwa wanaume na mbio za kilomita 42 kwa wanawake zimeshakamilika, na hii inamaanisha kwamba tutakuwa tunapata hasa pale mabingwa wapi ambao watakwenda nyumbani leo na shilingi milioni 3.5 taslim. Inamaanisha kwamba hao wote wawili upande wa wanaume na wanawake wameweka kibindoni sasa hii pesa nono zaidi. Sasa nizungumze sasa na wadhamini, wanasema kwamba wale ambao wamefanikisha haya makubwa hii leo katika mbio za Eldoret City Marathon makala ya 7. Tuanze tu kwa majina kisha unieleze mambo yako vipi.
Kwa majina naitwa Chirchir Helen. Nimefurahia sana hii City Marathon. We have been working on it for almost a week, but today tumeenda through. We are really happy and we are welcome again. Karibu tena na tena. This marathon inajenga vijana. They grow na wanajua in future what they are supposed to do. So let's keep it up. Let's support our youth and our people. Tujenge Kenya yetu.
I mean, new winners in this 42 kilometers race. It seems like there's stiff competition year after year.
The competition of this year has been so tight because in the morning we had a challenges of rain. It was so cold. But all in all, God is good. Wameshamaliza successfully. We say thank you to Lord. Yeah.
Talk to us about the introduction of 1 Mile that has been doing so well today, and we've seen also the CEC taking part and other, of course, leaders and corporate, of course, leaders in that, of course, category.
We are happy about our CC because he has been supporting us. He has been so good to us. Na ametupea that motisha so that we keep it up. We bring our boys from the village.
What was so unique today?
The unique today is the governor started the race and he finished in a very successful way. And hatujakuwa any commercial, hatujakuwa na any challenge. It has been so successful all throughout. Yeah.
Big turnout in spectators. How is it so successful?
They are so successful because Uasin Gishu are home of champion. We are so welcoming na tunawapenda. Karibu tena.
Thank you very much and all the best.
Thank you so much.
Okay, let me speak to another, of course, a partner who has been a part and parcel of the successful Eldoret City Marathon. Yes, of course, we had an early conversation, but again, it was cut short when the 42 kilometers race, men's race, was actually coming to an end. And of course, knowing who won in that category. We were talking about, of course, what really made you to come to the conclusion of being part and parcel of this, of course, edition. What really made it so easy?
Okay, so first of all, my name is Norman. I'm from Yellowbet, Yellowbet Kenya, yellowbet.ke. What made it so easy for us to jump on board, first of all, is our commitment to sports, to talent development, and above all, the cause that brought us together, climate action. Yeah, so that is what really brought us on board and attracted us to this.
You know, we know you in football. This time round, we are running. What is so different between the two?
I mean, it's just the dynamics of the sport, but the spirit is still the same. Yeah, but from this, looking at a local perspective, and this is something we need to see across the country as well, and we're willing to sponsor the same as well. So the difference is simply just the dynamics of the sport, but the spirit is the same. Look at the resilience. Everyone wants to win. The community is here to support everyone. Yeah, so, I mean, sports is the unifier.
Did you maybe take part in...
I'm taking part. I'm taking part shortly in the one.
Did you run in 1 mile?
I'm going to run. I'm going to run, and I'll be documenting this. But our colleagues, just that was on a light note, yeah? Our colleagues took part. One of them said that he'll win. So let's go and see the after story. Did he actually win or not? Yeah.
Of course, you are in that zone of The champions. When you talk about Rift Valley, Iten, Uasin Gishu, they've produced some of the best elite athletes have done so well. Talk to me about what is your plan when it comes to not just being on board, but of course after here, going, of course, at the grassroots level, being parcel of nurturing that talent that, of course, will represent Kenya in future.
Yeah. So the great thing with this organization right here is that they are scouts, they are talent identifiers on the ground, right? And we believe it's a long-term engagement. It's not just a one-day event. Yes, we can see it's colorful, but at the end of the day, there's a lot that has gone into planning of this. So our plan is to partner with key stakeholders on ground so that we can nurture and have even short process across other counties as well. And maybe even I'd say the words, so that it's not a one-time thing. This can be we can have build-ups on the run-up to events like this as we prepare talent to participate on an international platform.
Thank you very much. We look forward to seeing you in the next edition. And of course, we look forward to seeing you running.
Did you run yourself?
I was here running on air.
Okay. See you. Okay, we have to do an after story so that you can get my results, yeah? Yeah, but I'll win.
Thank you very much. Of course, that is one of the key stakeholders when it comes to the Eldoret City Marathon that is happening today. And of course, let me speak to another, of course, stakeholder from the Special Olympic Kenya. Yes, they are some of the key people that make sure, of course, our team are well catered and they'll be doing well when they compete at the Olympics when it comes to the representation. Madam, welcome on KTN. Let's just start with the name and, of course, how was today and what is your take when you compare with previous editions?
Today was very competitive. The weather is nice. And also, we have the athletes are well prepared. I think they have broken the record, especially from Special Olympics. We have athletes from Special Olympics. They're intellectually challenged athletes. And in 10 kilometers race, they were position 1 and 2 and 5 and 10. Yeah.
Of course, this is one of the launching pads that we'll be seeing these athletes representing Kenya at the Olympics. Maybe do you have plans just to identify and nurture talents from here after this competition?
Yes, we have them. And we are preparing to go to Chile 2027. Now we were coming here to test our athletes. We have seen they have broken the record of 10 kilometers. They are the best. And we are going to win gold medal in Chile 2027. They are here.
And of course, yes. Of course, when you talk about Special Olympics, they are here, some of the athletes who have taken part in 10 kilometers, right? And they are ready, and she has just shared with us, they are competing here just to test themselves, their endurance, and be ready when it comes to the international event that will be taking part, that will be taking place in, of course, Chile. Karibu zaidi kwenye KTN, tuanze tu kwa majina, alafu mbio za kilomita 10 leo zimekuwaje?
Ni sawa, lakini nimesikia injury.
Kwa majina kwanza.
Jina langu ni Joshua Kiptoo To ka Tinderet.
Mbio zimekuwaje?
Mbio nimejikaza, lakini injury nimesikia injury, lakini nimejaribu sana.
Umejaribu zaidi.
Nimejaribu vizuri.
Unasema kwamba mambo yalikuwa mazuri. Chile umejiandaaje?
Mi naendelea mazoezi chakata siku ingine.
Asante bwana, na jiandae vizuri, kila la heri.
Bora nitaweza.
Asante. Bila shaka hao ni baadhi ya wanariadha. Naomba sasa nimhusishe mwenzangu mhariri pale Hassan Juma bwana achukue sasa kijiti azungumze na hawa wanariadha wako vipi. Hassan? Umekimbia lakini ulikuwa juu ya gari, hukukimbia.
Ambao sikukimbia lakini nikaa juu ya gari. Sasa hata makalio nasikia uchungu, lakini nafurahi sana maanake nikitangamana na wanariadha wakati wowote huwa ni raha, maanake hao ndio wametuweka hapa katika awamu ya mwaka huu, awamu ya 7 ya mbio hizi za Eldoret City Marathon, mbio ambazo zimetamatika dakika chache tu zilizopita. Tutangamane na baadhi ya wanariadha watueleze mambo yamekuwaje. Habari yako?
Salama sana.
Majina ni nani?
Kwa majina ni Shadrack Rukati.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki awamu ya mwaka huu ama wewe umekuwa ukishiriki?
Nimekuwa nikishiriki shiriki.
Mbio za mwaka huu umemalizaje na umezichukuaje, umezionaje?
Nimejitahidi na huwa najitahidi tena zaidi. Ya leo ndo nimejitahidi zaidi. Yeah.
Baada ya hapo sasa waelekea wapi? Waandaa wapi? Wajiandaa nini sasa?
Najiandaa kwenda Chile
Chile mwaka gani?
mwaka kesho.
Kwa hivyo mbio za mwaka huu zilikuwa ni maandalizi ya Chile. Shabash. Naam, mwenzangu majina nani? Alafu wewe ulikuwa unakimbia mbio kilomita gani?
Kilomita 10. Kwa majina naitwa Emmanuel Kipchirchir. Nimekimbia kilomita 10 na 11. Na nimeona nimeweka time vizuri kuliko ya mwaka jana, na niko najiandaa sasa kukimbia ya Chile.
Nyote wakimbia Chile. Kilomita gani? Kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Upinzani umekuwaje mashindano ya mwaka huu? Upinzani umekuwaje? Competition ilikuwaje?
Naona imekuwa vyema sasa kuliko ya mwaka jana. Ndio.
Asante sana. Naam, ni wanariadha wengi tu. Wanajua mimi naamini kwamba mvaa kiatu daima daima anajua panapobana. Kwa hivyo ndio maana tunatangamana nao atueleze tu mbio za mwaka huu zimekuwaje na wanajiandaa. Maanake wengi wanasema kwamba wanajiandaa kwa mashindano ya hadhi ya nje ya mipaka ya Kenya. Majina pia yeye alikimbia. Kwa hivyo nyote ni wa timu moja, nyote ni timu gani? Special Olympics eh? Sasa kwa hivyo baada ya hapa ni Chile.
They are intellectually challenged.
Maanake tumekuwa tukiangazia kazi nzuri sana. Mpenzi mtazamaji, ni wanariadha ambao wana changamoto mbalimbali, lakini wamefanya vizuri sana katika awamu ya mwaka huu. Niongee na baadhi ya wageni tu ambao wapo hapa. Namuona gavana wa eneo hili, gavana ambaye ndio mwenyeji wa kaunti hii ya Uasin Gishu, Bwana Jonathan B. Koti moja mwenyewe. Wacha leo nitangamane naye bwana, tuzungumze mawili matatu, maanake ana furaha sana, atueleze. Bwana gavana, karibu sana uko live KTN. Mashindano yametamatika, unajihisi vipi kama mwenyeji wa mashindano haya?
Eldoret tumefurahi sana. Kwanza tulikaribisha wakimbiaji, tumekuwa na ambao walikuwa mapanga wote pamoja na Moses Tanui mwenyewe. Sisi kama county we brand ourselves through sports. Tunasema hii ni home, hii ni power base ya wakimbiaji. Hapa ni super power ya wakimbiaji, especially ya masafa marefu marathon. Na sisi kama county tumefurahi sana, tumekimbia 42 kilometers, 10 kilometers na 1 mile race ambaye hatujawahi kukimbia Eldoret hii. Kwa hivyo tunafurahi, tunasema Eldoret tuko mbele and we want to brand our city ijulikane kwamba Eldoret ni kwa watu ya kwenye wanakimbia. The longest distance runners, they come from Uasin Gishu, Eldoret County, pamoja na Elgeyo Marakwet na Nandi County. Yes.
Gavana, hii ni 7th edition, awamu ya 7 ya mashindano haya ya kimataifa ya Eldoret City Marathon. Kama mwenyeji kuna mafunzo gani ambayo umejifunza kuwa wenyeji wa mashindano haya? Manake nakuuliza hivi makusudi kwa sababu washindi ambao hushamiri katika mashindano haya, washindi ambao wanafanya vizuri katika mashindano haya hupeperusha bendera ya Kenya nje ya mipaka ya Kenya. Kwa hivyo kama kaunti, kama wenyeji, mmejifunza nini?
Sisi tunaona kwamba lazima tunaja talent hapa hapa kwetu, kila mtu ako na talent ya kukimbia, na tukileta mchezo kama hii hapa inafanya wale wengine wadogo wapate nafasi pia kusema kumbe tunaweza kukimbia, na tunafurahi kwa sababu this time round serikali ya county ili sponsor hii mando ya marathon. Tuko ndani hapa na tunaambia watu kwamba hakuna mahali pazuri kama Eldoret. Wakuje Eldoret, watembee Eldoret, wafanye biashara hapa na pia waegeze hapa hivi. So tunasema vijana wetu wadogo wale wa primary school, high school, universities, wote wanaweza kukimbia. We want to nurture their talent. Yes.
Na mwishowe, mashindano haya ni ya kila mwaka. Kama kaunti sijui mtaendelea na huu wenyeji wa mashindano haya ama itakuwaje? Kwanza pili, zungumzia ufadhili, sponsorship wa mashindano kama haya, manake kaunti haiwezi ikafanya peke yake.
Legend Moses Tanui hawezi peke yake, anahitaji the corporate world, anahitaji wafadhili wengine wajitokeze kuinua hadhi ya mashindano haya. Sijui unazungumziaje kauli hiyo?
This time tunashukuru sana, tumekuwa na partners wengi, wafadhili wengi ambao wamesimama na sisi kama mabanki, kama Central, kama Kenya Seed na wengine wengi. Tunasema kwamba tunataka wafadhili wajitokeze kwa wingi ili tupate prize money ya kusaidia wakimbiaji wengi. Asikuwe tu number 1, number 2 na number 3, tuongeze mpaka hata number 10 ili wakuwe motivated. Kwa hivyo tunasema wahisani mahali walipo, watu ambao wanafanya biashara, wale ambao wako na ma industries, vyuo vikuu kama Moi University, University of Eldoret na zingine zote wajitokeze kwa sababu watatusaidia ku organize mpango kama hii. Na hii The Great Run ambao umeona leo imeleta ufana kubwa sana. Imefana kabisa, hatujawahi kuona kama hii hapa Eldoret.
Asante. Naam, ni gavana mwenyeji wa kaunti hii ya Uasin Gishu ambao ndio walikuwa wenyeji wa mashindano haya kila mwaka ambayo yameingia awamu ya 7. Gavana Jonathan Bii amenong'onezea masikioni kwamba Hassan bwana, ukimaliza matangazo kuna buyu la Mursik, kwa hivyo usiondoke ukarejea Nairobi kabla kupiga kopo la buyu la Mursik. Asante sana Your Excellency. Pia tuko na legend mwenyewe Kipchoge anafurahi manake akiangalia enzi zake alitamba sana, alishamiri sana, alifanya vizuri sana. Sasa yeye bwana Kipchoge Keino kazi yake sasa ni kupalilia talanta ambazo zinachipuka, sio ukanda huu wa Uasin Gishu manake wanariadha hawatoki eneo moja. Wanariadha wengi wanatoka ukanda huu wa bonde la Ufa. Nazungumzia kaunti hii ya Uasin Gishu, nazungumzia kaunti jirani za Elgeyo Marakwet na Nandi. Kwa hivyo talanta zipo sana. Legend, unafurahia mbio vile zimekuwa mwaka huu?
Nafurahi sana kuangalia wanariadha wamekuja kuparticipate kwa hii mchezo kama hii, na tuna matumaini tutapata wanariadha wengi katika ulimwengu huu, Kenya ikiwa represented.
Legend, ukiangalia mashindano ya jinsi yalivyo kwa sasa na miaka yenu ya awali, tofauti imekuwaje?
Tofauti imekuwa mingi, wakimbiaji sasa imetoka kila mahali na wamefanya vizuri sana, tunafurahia vile wanavyofanya. Tungependa kuongeza mchezo mingi katika shule zetu, universities, na wale ambayo wamemaliza elimu wamesaidia sana wengi kwenda nje kusoma na kufanya mchezo ya juu sana.
Kuna swala ambalo ni donda sugu, swala la utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku duniani, na ni kauli ambayo inaathiri wanariadha wote ulimwenguni, si wa Kenya tu. Miaka yenu, enzi zenu nyinyi hamkuwa mnatumia dawa, hata hamkuwa hamjui hizi dawa, lakini siku hizi ni jambo ambalo lina kera, linaudhi, ni jambo ambalo lipo. Sijui wewe unge kauli yako legend, advice yako kwa wanariadha talanta chipuka kuhusiana na utumizi wa dawa, kuhusiana na swala hili la doping.
Tunapenda sana kusomeza watu wakimbiaji, wachezaji wetu katika mambo ya doping, na lazima tuanzie shule, tuanzie mchezo yoyote ambayo inafanyika, tufunze wanariadha wasitumie hiyo dawa. Dawa hiyo inaharibu mwili yao, na dawa hiyo inaleta jina mbaya katika nchi kama yetu hii ya Kenya.
Umefurahishwa lakini na mwisho kabisa, umefurahishwa na competition pengine?
Competition kama hii inasaidia wanariadha wakikompete kwa michezo mbalimbali, na kila mtu anajionea na wangependa kushinda kwa area yake ama binafsi, afanye vizuri sana. Mimi nimeona watu wetu wamejaribu sana kufanya mazoezi, na inatakikana wapewe mazoezi ya kutosha ili wawakilishe mahali yanatoka.
Asante sana. Naam, ni legend huyo, legend, jina kubwa, jina tajika katika ulingo wa riadha. Maana ukizungumza masuala ya riadha lazima utatafuta mawili matatu kuhusiana na Huyu bwana ambaye ni Kipchoge Keino ambaye kwa sasa anasema amekuja kupalilia talanta chipuka, kuangalia je, kina nani ambao anaweza wapatia hamasisho, kuwapatia advice kidogo, kuambia I say unafanya vizuri, lakini enzi zetu tulikuwa tunakimbia hivi kidogo, ongeza nguvu huku, badilisha pengine chakula chako na mambo kama hayo. Kwa hivyo mambo si mabaya, Davis Mberia.
Mambo si mabaya, kumbuka kwamba ni baadhi ya wanariadha ambao enzi zao walifanya vizuri zaidi miaka 1960, 70, na ikumbuke kwamba kwenye historia yake hasa ya medali ametoa medali mbili hasa za dhahabu. Hiyo inamaanisha kwamba alitimka katika mbio za Mexico City Olympics kule Mexico ambako aliibuka na medali ya dhahabu mwaka 1968, lakini pia alifanya vizuri zaidi kunasa medali nyingine ya dhahabu mwaka 1990 kule Ujerumani katika Olimpiki za Munich. Na hii inakuambia kwamba wakati yuko hapa ana tawasifu nzuri zaidi, ameipamba vizuri na imepambwa kutokana na kushamiri zaidi wakati anatimka kimataifa, wakati wake akiipa Kenya heshima, lakini pia ni kielelezo kizuri kwa wale wanariadha ambao wako hapa, manake wakimuona wanajua kwamba sisi tupo salama, na ni baadhi ya mashindano ambayo hayanatuweka katika hasa machoni pa si tu mawakala humu nchini, pia mawakala ambao wanatoka katika nchi za kule ughaibuni.
Davis Mberia, mimi nikiwa nakimbia kimbia na wanariadha, wewe ulikuwa hapo unafuatilia kina nani ambao ameshinda, sijui kina nani ambao ameshinda pengine na.
Tukidurusu tu kwa haraka haraka baadhi tu ya washindi ambao wamefanya vizuri hii leo katika mbio zilizoandaliwa, mbio za kilomita 42 kwa wanaume na wanawake, mbio za kilomita 10 ambazo zilikuwa fun racing na mbio za kilomita maili 1 ambazo zilishirikishwa hasa katika mashindano haya kwa mara ya kwanza kabisa. Katika upande wa 1 mile, Hassan, 1 mile inamaanisha kwamba ni mbio za kilomita 1.6. Kwa hivyo mtazamaji asishtuke aseme kwamba hii 1 mile inakaa vipi? Kilomita 1.6. Haya, tuangalie upande wa wanawake. Naomi Korir aliibuka bingwa katika mbio hizi. Kumbuka kwamba Naomi Korir alishiriki katika mbio za Kip Keino Classic siku ya Ijumaa akiibuka katika nafasi ya 4 kama sijakosea katika mbio za mita 800 kwa wanawake, na alirejea leo hapa jijini Eldoret katika eneo hili la kaunti ya Uasin Gishu, eneo la bonde la Ufa, akitesa zaidi na kuibuka mshindi. Alifuatiwa na Faith Jepleting ambaye aliibuka nafasi ya pili, alafu Michelle Cheptoo ambaye alikuja watatu. Upande wa wanaume katika mbio hizi za maili 1, Kelvin Kimutai aliibuka bingwa katika mbio hizo akifuatiwa na Eric Ngusure ambaye aliibuka wa pili na Sham Kiprono nafasi ya tatu. Tuangazie upande wa kilomita 42 kwa wanaume, tulipata bingwa mpya ambaye ana vikwa pale taji kutoka kwake Kipruto ambaye alitoa ubingwa wa mwaka jana. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunaye bingwa mpya, manake Edwin Kipruto hakushiriki makala ya mwaka huu, na pia Victor Chepchirchir ambaye ni bingwa mara tatu wa mbio hizi hakushiriki mashindano haya. Inakuambia Hassan kwamba hawa mabingwa ambao wanashinda katika mbio hizi wakati wametawala hapa wanapata hasa ukwasi mkubwa wa kupata motisha tosha sasa ya kwenda kule kimataifa kuweka nguvu zao, na inaweka machoni pa wengi kwamba mbio za Eldoret City Marathon hasa ni kitovu cha talanta ibuka, manake hizi talanta zikipata jukwaa zinachimba riziki na mwisho wa siku kwenda kimataifa. Katika mbio hizi za kilomita 42 kwa wanaume, Koech Cheruiyot ndio bingwa mpya wa mbio hizi za wanaume akifuatiwa na Kiprotich Leonard na Kiplimo Hosea ambao walikamilisha katika mabano ya tatu bora wakitoa ushindi katika mbio hizo za kilomita 42. Katika kilomita 42 kwa wanawake, Hassan, sasa hapa naomba unisaidie kidogo. Sasa wewe kwenu Kwale, sio? Sasa mimi nimetoka magharibi pale Webuye, kaunti ya Bungoma, nimekuja Kwale. Mashindano yameandaliwa. Alafu sasa nawaambia nyinyi Wadigo tulieni, nawapeleka skuli. Na hii skuli shule.
Wazima tupeleka shule.
Sasa Mganda amekuja, Doreen Chesang, Mganda amekuja, ameonyesha Wakenya mlikuwa mnapiga mazoezi.
Watunyoe bila maji. Lakini bro, wacha nikuibie siri moja. Anaitwa nani?
Doreen Chesang.
Doreen? Maliza.
Hiyo nikimalizia.
Unajibu, unajibu, unajibu.
Wanasema nipitie wa pili, Muriuki Margaret akamaliza nafasi ya pili, alafu Jerono Jacqueline akamaliza nafasi ya tatu. Kwa hivyo ndio orodha ya wale mabingwa ambao wameibuka hii leo, na tunatarajia kwamba wakati makala ya mwaka ujao yanaandaliwa kutakuwepo na ushindani zaidi, na pia kiasi kikubwa cha idadi ya wanariadha wanaoshiriki humu ndani pia kitakuwa kinaongezeka. Hassan alisema hapo awali na gavana na pia Moses Tanui ambaye ni mhasisi na mwanzilishi wa mbio hizi akasema kwamba jinsi miaka inavyosonga ndivyo hadhi inavyoendelea kukua mbio hizi. Kwa hivyo ni makala ambayo yamefanikishwa na mafanikio makuu yameletwa kwako na runinga KTN.
Bila shaka tumekuwa hapa tangia mida ya saa 12 na dakika 45, mkipenda saa 1 kasorobo, kukupeperushia matangazo haya mbashara kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu, mji huu wa Eldoret. Kwa hivyo hatuna la ziada. Asante sana kutuazima macho na masikio, lakini tangamane katika makala ya Scoreline mida ya saa 8 ya saa 7, kuna saa 7:30 hadi saa 8:30 hapo nitaongeza ongeza saa 8:30, saa 8 na dakika 40 hapo, na pia tutakuwa hapa hapa tukitangamana na wadau na wanariadha mbalimbali ambao wameshamiri na kuenua hadhi ya riadha, si eneo hili la Bonde la Ufa tu, bali nchi hii ya Kenya. Mimi ni wako Hassan Juma. Shabash, shabash, shabash.
Tueleze.